Kwamba Chuga hamna hip hop?
Hamna kitu.
Kwa nini?
Sasa si hawawezi kumanage hii beat.
Okay. Kwamba hawawezi wakanata na beat wakipewa.
Hawawezi. Kisikia Muha ujue kima kaisha, sinaga pigo za kiwaki nishazika makima kama unabisha pima. Zamani nililenga kwa Lula nikakosa, siku hizi ni face to face sifanyi makosa.
Kuna kina Lodaizi,
Usiseme hamna kitu.
kina Mopali, kina Fidovato.
Hamna kitu hapo.
Wote unawakataa.
Hamna. Yaani ukishakuwa msanii alafu huwezi kucontrol beat, sasa wewe ni msanii wa aina gani?
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana and this is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133 jamaa la Geita. Ukiniita hivyo itakuwa unyama zaidi ya Gama brother. Anaitwa Muha Boy, straight forward kutoka KG Kigoma. E bana, magharibi mwa Tanzania kabisa mpaka hapa kaskazini mwa Tanzania tuko naye hapa. Ni msanii of course, anaimba na vitu kama hivyo. So yote kwa yote bana, tutayafahamu hapa. In case kama kuna lolote, share na sisi comment yako hapo chini kwenye comment section. Endelea kusubscribe our YouTube channel. Muha Boy, mambo vipi?
Uhakika man.
Mzuka sana.
Sana baba.
Kwa sababu ni asubuhi ndio hujachangamka au ni kawaida yako?
Ah, kawaida ya asubuhi mwanangu, unajua hata baridi ya Chuga ni baya tu.
Okay.
Uhakika man.
Ilikuwaje kutoka Kigoma mpaka Arusha?
Kwa hiyo nilikuja kwa harakati, lakini pia nikagundua nina kipaji cha kuimba, kwa hiyo nikaamua kukiboost yani.
Okay. Okay. Sawa. Okay, mimi nimemtambulisha hapa anayetutazama, wewe ni msanii. Ni msanii wa muziki gani au ni msanii wa nini?
Nadhani naweza nikawa nikamanage muziki yote, naweza kuicontrol muziki yote kwa uhakika.
Okay. Ile kwa sasa hivi ambao unahudumia sana hiyo muziki ni aina ipi?
Hip hop na bongo flavor.
Okay. Okay. Ni hip hop yenyewe kabisa hardcore.
Iliyonyooka man, iliyonyooka, achana na Chuga.
Okay. Kwamba Chuga hamna hip hop?
Hamna kitu.
Kwa nini?
Sasa si hawawezi kumanage hii beat.
Okay. Kwamba hawawezi wakanata na beat wakipewa.
Hawawezi.
Ah.
Mimi sinakwambia.
Hebu tusikilize kwanza mistari yako kweli tu prove kwamba muziki wa Chuga hawawezi wakamanage beat au hawawezi wakatembea na beat. Tupe mistari kwanza.
Ukisikia Muha ujue kima kaisha, sinaga pigo za kiwaki nishazika makima kama unabisha pima. Zamani nililenga kwa Lula nikakosa, siku hizi ni face to face sifanyi makosa. Ukileta za kuleta na leta za kupeleka, ukileta za kupeleka na leta za kurudisha, ujue kima umeisha.
Mzee, haya we mwenyewe utafahamu au utatuwekea sasa maksi zako. Kwa 10 over 10 tunampa ngapi Muha Boy bana? Haina neno bana. Muha, hivi of course umetoka Kigoma mpaka Arusha. Ulikuja kwa harakati kwa sababu ya harakati, lakini ukaona kuna kipaji inabidi uanze kuimba. Lakini before najua kuna msanii wa hip hop labda ambaye aliwahi kukuvutia. Ni msanii yupi ambaye aliwahi kukuvutia ukaingia kwenye muziki wa hip hop?
Kwa Chuga sijaona.
Kwa Chuga hakuna.
Kwa Chuga hakuna.
Tanzania nzima?
Wakina Lunya. Nadhani naweza nikasema Lunya, Fid Q, ila kwa Chuga sijaona mtu. Hamna.
Kwa Arusha hakuna. Alafu
Hamna. Hamna. Labda anayejaribu sana naweza nikampa asilimia kadhaa, nadhani. Hamna.
Unajaribu kutafuta
Hamna, hamna.
Hakuna.
Hamna.
Kuna kina Lodaizi,
Usiseme hamna kitu.
kina Mopali, kina Fidovato.
Hamna kitu hapo.
Wote unawakataa.
Hamna. Yaani ukishakuwa msanii alafu huwezi kucontrol beat, sasa wewe ni msanii wa aina gani?
Okay.
Inabidi beat uweze kuicontrol, yani uhakikishe beat inakukataa. Sio ikatae, maana unapoimba alafu usiendane na beat, maana yake beat unaikwepa.
Okay.
Inabidi beat ikukwepe, yani uing'ang'anie haswa.
Okay.
Sasa Chuga hakuna kung'ang'ania beat.
Lakini wewe ulishawahi kuimba ngoma na Udan Gang?
Sasa uone kama nili manage beat hadi wao wakashindwa hata kuipost. Maana ugomvi wangu na wao hawajaipost wakati tulikubaliana waipost.
Ah, okay, kumbe.
Nikawalipa hela hadi ya kupost muziki. Yani maana yake tukishaifanya wao wakaipost ili waipush. Nikawalipa hela ila bado hawakuipush.
Okay. Kumbe.
Sasa maana yake niliwazidi wakaona wewe nani waipush.
Okay. Kwa kumbe Udan Gang ulifanya nao ngoma lakini hawakuposti ngoma yako.
Ugomvi.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu tu yeye moja kwamba uliwateketeza?
Hakuna sababu nyingine. Kwa sababu kama makubaliano tulifikia mwafaka, sasa ugomvi utaanzia wapi?
Okay. Okay.
Kwa ugomvi kawa kama hivyo.
So kuna collaboration nyingine ya msanii yote wa Arusha unaitegemea kuja kuifanya?
Wote ni wauni. Wote ni wauni. Sijaona mwaminifu kama hao walinipiga chini, sasa sijaona msanii yeyote.
Lakini usije ukaverify kwamba hao tu Udan Gang bana walikufanyia hivyo basi ukajua ni Labda ni Arusha yote, kuna wengine ni waaminifu.
Tutafanya baada ya hatua fulani hivi, maana kuna issue fulani nataka niifanye. Kuna kazi nataka niachie, funika funua, funga mwaka, fungua mwaka.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuifanya nitatoa na video, baada ya video nitaangalia sasa nani ambaye anaweza kanifaa, yani ambaye anaweza ka control beat, alafu nitatoa naye kitu.
Okay.
Si ndio?
Ni lini ulianza kuimba rasmi kabisa ukagundua kwamba mimi na kipaji cha kuimba?
Ni long sana. Ila sasa baada ya siku kadhaa nikaamua kuanza kupiga chini.
Okay.
Baada ya hapo mimi ni mwandishi. Unaona, mimi ni mwandishi, naweza ku control maandishi yoyote ambao utataka muziki wa aina yoyote.
Okay. Okay.
Kuna majamaa hapa nishawaandikia, ila sasa tunaweka series, unaelewa.
Kwa nini hamtaki sasa kutaja wakati of course mtu bana ukiandikiwa kitu kizuri lazima utaje? Of course na hiyo kitu imekuwepo kwa wasanii wengi sana kwamba bana msanii akiandikiwa wimbo ni ngumu sana kumtaja yule aliyemwandikia. Kwa nini na nyie mnaoandika na inakuwa tena ngumu pia kuwataja wale mliowaandikia?
Hatutaki kuwashusha brand.
Okay.
Mtu ashatengeneza jina lake maalum. Yaani mtu kama ameandika ngoma na imehiti, sasa uwezo ukakaa ukaanza kumjudge mimi ndio nimemwandikia, inakuwa ni uongo.
Okay.
Kwani sasa kwa sababu hatutaki kumtengenezea kashfa mtaani kwake, maana kashauteka mtaa. Sasa mambo ya kwanza kusema sijui hao umeandikiwa katika na karudi inakuwa ni too much kwa sisi wasanii.
Okay.
Kwa hiyo tunasikilizia yeye apande na brand yake, ila tunajua sisi ndio tuliandika hivyo tu.
Okay.
Uhakika man.
Inakuchukua muda gani wewe kukamilisha wimbo mmoja?
Ichukia hata muda. Kitendo cha beat tu, beat ikipigwa tu tayari mistari ishajaa.
Okay.
Nasonga nayo man.
Mpaka sasa hivi umeshabahatika kutoa ngoma ngapi?
Maximum kama 8 hivi.
Okay.
Ila inazo ngoma nyingi sana ambazo sijaziweka hata mtandaoni. Ndani tu nazisikiliza, maana ni mapanchi makali sana.
Kwa nini sasa uyatoe? Unasikiliza, unaenjoy mwenyewe.
Kwanza yakae. Ikifika muda wake nikiachia nitaachia kweli man.
Okay. Okay, matarajio yako labda hapo baadaye wewe unatamani bana siku moja labda collaboration gani ukiifanya bana na msanii fulani itakuwa ni moja kati ya ndoto yako?
Wakina Mondi naweza nikasema hakika Mondi, Harmonize na hivyo tu, maana tunataka kufika walipofika.
Okay.
Sasa huwezi ukaenda ghafla pindi hivyo, unajua maisha hayaendagi kirahisi. Kwa hiyo ila tukitoboa inshallah.
Okay.
Hivyo tu man.
Bana, lakini mimi nitakurudisha pale pale, yani kusema bana muziki wa Arusha hujaona kitu. Lakini unaona watu kabisa wanapiga bingo na vitu kama hivyo, wanatoboa na afu unasema hakuna, bado najiuliza.
Okay. Unajua kwanza wasanii wa Arusha asilimia nadhani naweza kusema 85 ili waimbe kwanza inabidi wajiboost. Pige milungi, sigara kwa mbali, Kvanti. Kwa yule ambaye anatumia Kvanti, yoyote anayetumia Kvanti, hata kama sio msanii, akishaisikiliza ile ngoma kwa sababu imemikisiwa na ladha ya Kvanti, lazima anatenayo. Ila kwa sisi ambao ni mashehe, huwezi kutunatisha na zile ngoma zao. Miaka buku mimi nakwambia man. Mimi nakwambia uhalisia. Yaani huwezi kanifanya mimi nikaielewa ile ngoma kwa sababu mimi sio mtumiaji wa vitu alivyovitumia kabla ya kuimba. Kwa hiyo hakutumia kichwa chake.
Okay.
Ni kwamba kichwa chake kilikuwa lesi. Kwa hiyo ndio maana unaweza kutoa, mtu anaweza kutoa ngoma kali. Yaani ukiangalia verse ni kali, ila beat ilimpita chini, ilimpiga chini.
Okay. Hivi soda ina ladha gani?
Nani?
Soda huwa ni tamu au ni chungu?
Inategemeana na soda yenyewe.
Soda tu yoyote huwa ni tamu au ni chungu?
Ina ukakasi au unaonaje?
Mimi nazungumzia ni soda, labda tuseme hata Mirinda nyeusi, Fanta Orange.
Huwa ni tamu.
Huwa ni tamu. Na bia ina ladha gani?
Sija kutest sasa, siwezi nikataja kitu ambacho sija kutest man.
Okay.
Sija kugusa maisha.
So matarajio ya mashabiki zako of course wategemee nini kutoka kwa Muha Boy kwa sasa hivi na huu siku ambazo zinakuja huko?
Kwanza watarajie kuwa hip hop inakuja uhakika. Achana na kushikashika ya kufake fake.
Okay.
Yaani inakuja hip hop ambao ni funika funua, alafu walichokiomba ndo kimejibiwa.
Na kwa nini uliamua kuchagua mkoa wa Arusha kwa ajili ya kufanya kazi zako za muziki? Au ni kwa sababu tu ni sehemu ya kazi yako iko huku?
Hapana, hapana. Naweza nikasema huku si wanaimba hip hop, ila sasa waimbi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nimekuja kuwaonyesha kuwa hip hop inaimbwa design hii.
Okay. Okay.
Simshana na hip hop inapigwa hivi, kinanda kinapigwa hivi, gitaa inapigwa hivi. Ukichanganya unatengeneza beat ambayo ni kinata. Hata mgonjwa akisikiliza basi anapata uweni. Si unapiga hip hop hata mgonjwa akisema inakuwa ni too much. Simshana.
Kwani ukiachana na wasanii wa Arusha kutokunata na biti, kutokupita na biti fresh, kitu gani kingine wanafeli? Mistari yao haijakaa vizuri au?
Nadhani ni mistari. Ni mistari.
Kwani hip hop inabidi tuzingatie nini? Yaani ukiwa unatunga wimbo wa hip hop inabidi nini kizingatiwe sana?
Nadhani ni beat. Beat. Yaani unaweza ukaimba manyanga, ile ile beat kaje ikakuokoa kutokana na kile kilichosikika.
Okay.
Simshana. Yaani beat jinsi utakavyoenda nao ukiweza kuicontrol, simple sana man.
Okay.
Simple sana.
Wanasema mara nyingi sana hip hop inabidi uimbe kuhusiana na maisha na nini, maisha ya mtaa, mapenzi mapenzi hamna. Na wewe pia uweze ukaimba nyimbo za hip hop zinazohusiana na mapenzi sana.
Chapu. Chapu. Najua nanukia, najua navutia, wendo wangu mapekee malikia sema, unachotaka mabebi nitakupatia, imradi siwe ndege uwezo huu sijafikia. Nachohitaji kwako mapenda dhati, sikuhitaji mapenzi ya kinafiki. Ulifanya nisipende na Masai, halafu leo eti Mchaga unitaki. Ni miezi 6 nikueleze na kupenda, huu mwezi wa 7 bado unanipa kalenda. Kitu gani baby kwako sijatenda, mbona nilishapenda pale ninapopendwa. Tuko sambamba kama pete na kidole, njoo nikamate, njoo nikumbate, wangu dali tuko sambamba, wateseke wanyoshe kidole. Ni mbaya tu man.
Nakubali bana, yo anaitwa Muha Boy, straight forward kutoka KG Kigoma mpaka A Town, and right now bana tuko naye hapa Mnazi TV. Yeye ana pointi zake of course ambazo anazisema, ila wewe pia una comment zako ambazo pia uko nazo. Unaweza kashare pia comment yako hapo chini kwenye comment section, itakuwa mnyama zaidi. Of course bado tuko naye hapa, kuna vitu vile vitatu vya kujua by the way kutoka kwake na muziki wake kwa ujumla. So endelea kustay hapo bana, bado tuko na mbanga mbili tatu hapa za kufahamu. Mimi natamani by the way Muha kufahamu vitu gani ambavyo unavizingatia wakati unaenda I mean wakati unaanza kutunga wimbo, lakini pia baada ya kutunga wimbo ni vitu gani unavizingatia labda ukiwa studio na kwenye video na vitu kama. Tuanze kwenye vitu vya kuzingatia wakati unaanza kutunga wimbo, ni kitu gani ambacho unakizingatia sana?
Vina. Vina vya wimbo lakini pia na ujumbe. Yani imba ukiwa unalenga kitu fulani. Lakini pia unapokuwa unaimba kulenga kitu fulani, alafu uhakikishe kile unachokiimba kiendane na kile kitu fulani unachotaka kukifanya. Kwa ni vina naweza nikasema.
Okay.
Vina vya wimbo na biti. Yaani uhakikishe vina vinaendana, msipishane hata kidogo.
Okay. Okay. So baada sasa ya kutunga vina, tumekamilisha kila kitu kimeendana na beat. Ukiwa studio sasa una rekodi, ni vitu gani pia unavizingatia ukiwa na producer?
Nadhani ni naweza nikasema chorus. Chorus, jinsi inavyoanza, mwitikio na kila kitu. Yaani unazingatia vyote kwa ujumla.
Okay.
Ili uhakikishe unanata, yani ukitoa kitu hata kama verse itakuwa ni mbaya, ila kutokana na ile beat jinsi ulivyoinyosha, baba wanakubali tu.
Okay.
Wanakubali.
So kwenye upande wa kurekodi pia video, ni vitu gani wewe unavizingatia wakati upo unaenda kushoot video na nini, lazima vitu gani yani haitakiwi uvikose?
Location ya uhakika. Location ya uhakika, yani location iendane na ule wimbo. Unajua sisi ambao tunajua ku manage muziki huwa hatutoi ile mradi. Yaani ni heri muziki ukae muda mrefu, kama ni video basi ikae muda mrefu, ila siku ikija kutoka itoke video ambao watu wengi watakubali. Uhakika man.
Okay.
Ni uhakika, uhakika.
So mpaka sasa hivi ni video ngapi ambayo ushabahatika kuzitoa?
Nimetoa moja. Nimetoa moja, ila huo wimbo ulikuwa ni wa mtu, naweza nikasema, kwa sababu ilikuwa ni wa sherehe. Akaniambia bana, tengeneza wimbo ambao hata nikipiga kwenye party itakuwa ni uhakika. Yaani ni wa sherehe. Kwa hiyo maana yake nilipata nafasi ya kutoa wimbo, kwa sababu ni mtu alinifuata akasema bana, wewe unajua kuimba, kwa hiyo nataka wimbo wa sherehe ambao ni unanihusu mimi, ambao nitaupiga kwenye party, alafu nitakupa offer ya video.
Okay.
Kwa hiyo nikapitia kwenye hiyo chance
Okay. Hebu tupe mistari ya hiyo ngoma pia. Niimbwaje?
ya huo wimbo wa jamaa. Okay.
Au hatujaukariri sana?
Sijaukalili sana kwa sababu ni kitu ambacho nilitoa ghafla bin vua, alafu nikampa mwenye nao nikachora.
Okay.
No, okay.
So mategemeo labda ni matarajio kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako. Of course wameshasikiliza audio mbili tatu kutoka kwako. Video lini zinaanza kutoka?
Baada ya hip hop.
Okay.
Baada ya hip hop sio ni tu kitu kinakubali. Baada ya hip hop tu mavideo yatakuwa ni ya kutiririka.
Okay.
Hivyo tu.
Ni lini sasa zinaanza kutoka yani rasmi?
Maana audio tayari iko inaiva. Naweza nikasema iko kwenye jiko inapikwa.
Inaitwaje?
Audio.
Sisema baba.
Eh?
Sema baba.
Okay.
Sema tupone.
Sema tupone.
Si ndio?
Nini kule ndani, nini ambacho kinazungumziwa yani kwamba watu wapone?
Chakaza wote wachuga.
Yeah. Kwamba umeamua tu kuwachakaza. Sasa umesema inabidi uwafundishe na uwaelekeze. Kwa nini unaamua tena kuwachakaza?
Yani jinsi nilivyofanya, maana yake nilichokifanya nimewafundisha, yani kuna vitu baadhi mwa lazima wajifunze.
Okay.
Kama watatengeneza mbaya ni mbaya, itakuwa ni mbaya kweli.
Okay. Sasa hiyo inawezekana kama labda unatafuta mabifu.
Au wao ndo wataanzisha, maana yake mimi nimefanya kama kuwafundisha. Ila kama watakachokifanya ni kutengeneza beef, basi fresh nitapokea.
Wewe uko tayari kwa bifu?
Itakavyokuja tu, ila isiwe beef ya ugomvi, maana hawaniwezi. Nikiwakosa mchana night namaliza.
Mtu wa Kigoma huyo.
Si uhakika.
Kwamba
Ila wakija tuseme bifu ya mziki, yani tubishane mziki kwa mziki, basi waje tu, yani wajipange wote.
yaani kwenye mziki utawachakaza, likifika swala la usiku utawachakaza. Sasa mbona kama unawatisha sana?
Hivyo tu man. Siwatishi. Unajua adui usimvizie. Unamwala ati face to face.
Leo tumevamia huku ndani. Wewe ukijaribu kupambana na huyu jamaa mchana au kwenye muziki atakuchakaza, lakini ukijaribu tena kupambana naye kwa upande wa usiku the same pia anaweza kukuchakaza. Mzee wangu unajiamini sana sasa. Ni kipi ambacho kinakufanya ujiamini mzee?
Si uhalisia. Uhalisia man.
Okay, uhalisia ni wa nini?
And the man in half. Kwa hivyo tu.
Okay.
Hivyo man.
Kwa hiyo yani sijui tu hata nisemeje, lakini ndivyo hivyo bana ndugu yetu. Yeye anasema vyovyote vile ambavyo. Kwa hiyo mtu yeyote atakavyokuja ndivyo utakavyompokea.
Hivyo tu man.
Okay.
Ndio sifa ya mwanaume.
Na wanasema bana muziki wa hip hop bila mabifu hauwezi ukaenda. Kwa upande wako unaamini hivyo?
Mimi siamini hivyo. Bifu zao tu wanazozitengeneza, ila hamna. Muziki unaenda kwa vyovyote, sio kwa bifu, yani ni kuelekezana tu. Ila sasa mtu anatengeneza bifu pale anapoona umemwelekeza, ila sasa hataki kuamini kama umemwelekeza. Yale makubaliano unakuta ni too much, ndo anatengeneza bifu ya kwanza kutokanana, ila hayo sio maisha ya kusema kuwa hip hop bila bifu haiendi. Naenda.
Okay, sawa, tumalize bana. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wanakupataje in case kama wakitamani kusikiliza zile audio ambazo tayari zimeshatoka au wakiendelea kungojea mazuri na makubwa kutoka kwako, wanakupataje mpaka sasa hivi?
TikTok natumia kama Muhaboy Official. Lakini pia YouTube natumia kama Muhaboy Official, Instagram natumia kama Muhaboy dot kumi na Muhaboy 11.
Okay.
Yeah, of course.
Okay. So ngoma gani ambayo sasa hivi ndo ipo, yani ndo tunaitem kama ngoma mpya mpya iliyopo?
Nipende ambao tulifanya na Udani.
Okay, imetoka lini?
Na kama mwezi tayari.
Okay.
Kama mwezi.
Okay. Ilikuwaje kuconnect na Udan? Ni wewe uliwatafuta au ilikuwaje?
Ni mimi ndiye niliwacheki. Sema mle kuna jamaa ambaye tunajuana naye, naweza kusema ni best. Kwa alini connect akasema bana Udani sasa hivi ndo wako sokoni, kwa hiyo sasa sema nao uone tunafanyeje. Kwa hiyo nikawacheki tu ile kilo safi baada ya kunipa namba. Baada ya kuwacheki kweli tukakubaliana, tukakutana studio, tukafanya kabla kwanza baada ya kufika studio tukakaa mezani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sitakagi ile kona kona, unaelewa. Kwa nikamwambia bana, mimi ni msanii mpya, ndo niko sokoni sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya maana yake tukae mezani tukubaliane, tunatoa audio, baada ya audio unaipushi, mimi nawapa cash kiroho safi tu, tukasema poa poa. Kwa hiyo tukakaa mezani tukakubaliana, tukasaini mikataba, nikawapa hela zao, yani zote ile ili mimi nibaki na wadai. Kwa hiyo baada hapo wakaingia mitini. Ila hata kama waliingia mitini, si kwamba walinikwamisha sana, ila bado sana.
Okay. Hamna kitu walipunguza.
Hamna.
Okay.
Bado tu walinipa nafasi ya kuwatambua wao ni wakina nani basi.
Sawa, so ikitokea wakafanya communication na wewe kwa sasa hivi bana, wakasema anyway, hebu rudi bana ile ngoma bana tuipige video tuondoke mjini, inawezekana? Au ushaamua kupiga chini?
Hamna, hawana uwezo. Kwa sasa hivi hawana uwezo tena, yani wako mbali sana, niko mbali na wao.
Okay.
Kwa hiyo hawana uwezo tena kufanya collab na mimi. Maisha buku.
Okay.
Ni hivyo tu man.
So tusitegemee kumuona Muha Boy akifanya ngoma na msanii wa Arusha.
Baada ya challenge yangu kuifaulu, maana yake msanii atakayetaka kufanya collab na mimi au mimi nitakayetaka kumuita tufanye naye collab, maana yake nitamkalisha chini kwanza challenge.
Okay. Okay.
Akiweza kufaulu tu maisha, yani maisha yote tutakaa pamoja.
Upo mji wa Arusha, mji ambao una hip hop sana, na mimi always huwa nikifanya exclusive interview na msanii wa hip hop huwa napenda tumalize na biti, yani tumalize na kupita na baadhi za kutosha, mistari mingi sana. E bana, take your time bana, hebu tupe radha tuone yaliyomo yamo au yamo yaliyomo. Of course radha mbili tatu ambazo umezipitisha hapo mwanzoni, mimi sija ni za sekunde kadhaa. Hebu tupe sasa zenyewe kabisa, jishikilizie mwenyewe mic afu tupe.
Na wakalisha Wanyaturu wa pale mpaka wachaga chaga kwenye level zangu Masai wezi ni fata fata. Hivyo tu.
Ndo hapo hapo.
Sasa nataka nimalize.
Mimi nataka upige.
Watachukua. Unajua hii ni kitu ambacho kiko kwenye daftari bado.
Okay.
Maana kiko kichwani ndio kinapikwa.
Okay.
Sasa nikimaliza verse wakiunga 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 washapata ngoma.
Okay.
Inakuwa ni mbaya.
Unakuwa umeiba.